Classic TV one more time. Tuko na MKURUNGWA bana, MKURUNGWA.
Eh bana, fresh, mambo ni aje?
Inakuaje?
Barida kabisa mzee wangu.
Hivi MKURUNGWA ina maana gani mzee?
MKURUNGWA of course, neno MKURUNGWA ni mkubwa yani, mkubwa, mtu mwenye mipango, hauwezi ukawa chawa afu ukawa MKURUNGWA. Kwa hiyo mtu mwenye mipango, mtu ambaye anajiweza ndo anakuwa MKURUNGWA.
Kuna ile episode yako ile ya MKURUNGWA ya kwanza, sijui ni ya kwanza ile, ila mimi ndio ilikuwa ya kwanza kuiona, ukasema zipo nyingi.
Zipo nyingi, zipo nyingi.
Sawa, kuna ile ulikuwa unazungumza kwamba unaenda una chat na demu alafu unafika sehemu wewe unajua una chat na demu kumbe una chat na mwana alafu unafika sehemu unakutana na mafuta na nini. Ulikuwa unamaanisha nini?
Yaani pale nilikuwa namaanisha kwamba wanawake wako wengi, tuache tabia ya kuchukua au kutembea na wake za watu, kwa sababu mwisho wa siku ukitembea na mke wa mtu, yani kuna deadline, yani kuna siku tu utakamatwa. Na siku ambayo unakamatwa kuna uwezekano yule jamaa mume wa mtu akawa labda ameshaona chati zako nini, kwa hiyo amechukua simu ana chat na wewe kana kwamba kama ndo mwanamke, kumbe anakuvuta eneo la tukio. Kwa hiyo unajaa, unavutwa, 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 unafika eneo la tukio unakuta wakulungu wameshakaa pale wamejiseti.
MKURUNGWA na wanaa.
Unajua kinachotokea ni nini? Sina haja kuongea sana kwa sababu watu wazima tunaelewa. Pale kuna vilainishi, pale wakulungu wamekaza wako kama sita, afu ni hotelini. Unategemea nini mkubwa?
Sijui, tuambie.
Ujumbe ni kwamba mimi yani zile wakulungwa series nazifanya kwa maana ya kwamba natoa mafundisho. Kuna vitu sio vya kuvifanya, kutembea na mke wa mtu sio issue.
Sawa.
Mademu wako wengi sana Dar es Salaam, afu mademu wakali, afu hawana mchongo, hawana mabwana.
Hizi tuzitegemee mpaka lini hizi?
Hizi haziwezi kuisha, yani hizi ni days of our lives, ni kitu ambacho kipo kwenye maisha yetu kila siku. Haziwezi kuisha.
Oh yeah.
Labda tu nikwambie tu utegemee kuziona mbali zaidi ya hapo unavyoziona kwenye mitandao ya WhatsApp ya nini, utaziona mbali zaidi.
Inaweza kawa endorsed pia, mtu akaja amependa akasema hii tuende naye.
Of course, na ndio mpango huo. So far mpaka sasa hivi kuna michongo nimeshapata kupitia hizo hizo. Kuna watu nafanya nao michongo, soon itaanza kuonekana michongo kwenye mtandao wangu wa Instagram na mitandao mingine na sehemu nyingi tu.
Wewe ni mshikaji sana wa wale jamaa wa OMG pale. Lakini oh yeah, sawa.
Ni wadogo zangu, ni wadogo zangu, sio mshikaji.
OMG walifanya vizuri sana. Hapa katikati kundi kama limeseparate hivi, though bado wanasema wako pamoja. Lunya anasema kila siku bado wako pamoja, lakini tunamuona yeye tu, wale wengine kama hawafanyi poa.
Kiukweli wako pamoja, lakini ni kwamba tu wao wenyewe wana style ya kwamba sasa hivi kila mtu anaweza akasimamiwa mmoja mmoja individual. Anaweza akatokea tajiri au mtu ambaye anataka kusimamia kazi za Lunya anasimamia, lakini wao kama kundi wanaendelea na mishikaki yao.
Sure. Country Boy tunahitaji tumuone mbali zaidi, anachana sana yule jamaa. Afu ndo
Anachana, anaimba, anafanya kila kitu.
tunataka tumuone nje.
Mipango ipo, mipango ipo, na mimi kama brother yake, of course mimi sipo kwenye management, lakini kama brother yake huwaga niko nyuma na kisha kwamba kuna mipango yake fulani inakwenda, kwa hiyo mtamuona mbali.
Anyway, cha mwisho mwanangu MKURUNGWA, cha kumalizia sasa.
Cha mwisho MKURUNGWA, ngoja mimi niingie kwenye show ya Kikurungwa kwa sababu hii ni show ya Wakurungwa, chawa hapa siwaoni. Yani hapo Wakurungwa tupu, na ndio maana umeona hata mipira iliyopaki hapa, mipira fulani ya Wakurungwa. Umeona pale kuna Mercedes V8 kilimo kwanza mwana ukome, mipira fulani vya kinyama sana.
Noma sana mwanangu.
Hujataka kuniuliza hata nimevaa kiasi gani eh? Achana nayo, haihusiki hiyo kwa sababu hata nisingekwambia.
Hamna.